Yuko hapo Mluguru.
Bwana mgani bosi. Mradi tu apate hela baba babake, hata kama mechi sichezi.
Kibwana Shomari Clatous Chota Chama akiwa amevaa medali yake ile pale.
Uboya wanachukua bure
Hata
Ni furaha kweli
uboya.
kama mechi sichezi mimi mradi nipate hela tu, unajua wenyewe na mechi.
kwa Yanga ambao wanashinda ubingwa wa kombe hili kwa mara ya tano.
Shua Boy mechi ya juzi alicheza Shua Boy.
Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamelichukua hili kombe na vilabu tofauti tofauti.
Mbona hawa wote hawa?
Amelichukua na Simba Sports Club na sasa hivi alichukua na Young Africans.
Mbona wengine wengi hao Shua Boy huyo hapo nani hao wote hawachezi hao.
Wapo wengine ambao wamewahi kuchukua maeneo tofauti tofauti, lakini yeye anaweza akawa ni mfano.
Wote hizi.
Dennis Nkane anaendelea kuvaa medali, shingo yake inavaa tu medali zile za gold.
Na hichi hapo Kimkande, Kimkande kwanza kimeenda kileo kimeingia kimezunguka zunguka hapo basi.
Azizi Andabwile, Singida Fountain Gate msimu uliopita, anaendelea kupiga picha zile.
Kwenda kuchukua hela zake. Akina Sheani, Sheani yote yupo hapo.
Young Africans, Prince Mpumelelo Dube yuko hapa akifurahi sana.
Ah, ambao Yanga mimi naona sasa.
Djigui Diarra akiwepo Jonas Gerald Mkude, mchezaji mwingine ambaye amelichukua ili kombe akiwa na
Nikimwangalia hivi najisikiaga amani sana Max Nzengeli.
Max sio.
timu nyingine, alichukua akiwa na Simba Sports na sasa yuko na Young Africans.
Umeona nani akina Faridi hawa hawachezi boli.
Faridi Musa Balek, nyota wa zamani wa Tenerife akitokea kwenye akademi ya Azam FC.
Yaani ana mambo mengi jamaa, yaani mchezaji fulani yule. Max Nzengeli.
Yuko Clement Mzize, lakini Shehani ameenda
Kweli mwanangu najua
Yaani mchezaji fulani ambaye yaani ana mambo, yaani ana makuu yani.
kumkumbatia rais wa ZFF ambaye kitaaluma pia ni kocha, ashawahi kuwa kocha msaidizi wa Juma Mwambusi pale Mbeya City.
Yaani ana makuu yani, yaani kama vile hayupo.
watu wanasema anabebeshwa mizigo tuna timu.
Young Africans wanasogea kwa idadi kubwa na nzuri kuelekea kuvaa zile medali.
Bro, kuna maji hapo anabeba tu yeye.
Mbali sana.
Mudathir Yahya Abbas akiwa na mwanaye na ameruhusu mtoto avae kile.
Kibra Baka.
Anaonekana Baka, lakini nyuma ya Baka yuko mtunza vifaa ambaye yuko Young Africans.
Mtoto amevalishwa medali na Mudathir amevalishwa medali.
Kale Nondo linacheza mwisho tunajua lina kubeba kombe.
Yes, zote wameamua yupo pale mtunza vifaa Mpogolo ambaye ana miaka 27, ndio stafu ambaye amehudumu kwenye klabu hii kwa muda mrefu kuliko mtu yoyote toka 1998. Mpogolo kit manager huyo yuko hapo, inawezekana ndio kit manager mwenye mafanikio makubwa kwenye ukanda, ukimwacha Banda wa Mamelodi Sundowns ambaye yeye ana miaka 34 akihudumu kama kit manager wa Mamelodi Sundowns.
Wachezaji wanasogea kwenye bango maalum la Winners 2025, wakati wimbo wa Harmonize Konde Boy ukisikika kwa chini tu, Yanga bingwa unaifungaje? Yanga hii unaifungaje? Ukitaka kubisa unaulizwa tu timu yako imefanya nini? Mpogolo huyo nilikuwa namzungumza historia yake, miaka 27.
Yeah, ndio staff. Sasa huyo ana kitu chake kimoja, ukimpa shilingi 10,000 kwa sababu nyekundu apokee.
Sheani anakula bata tu Sheani.
Ukimpa nyekundu kwa sababu ya Msimbazi,
Apokee.
Chezi anakula bata
Kwa
Simba Sports.
tu.
sababu ni rangi nyekundu.
Mpogolo bwana. Muniri Saidi akitabasamu kwenye kombe pale, ni furaha kubwa kwa viongozi. Namwona Alex Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji, Arafat Haji, makamu wa rais wa Yanga, yuko pale. Nyuma yupo Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, ndio atakayeenda kubeba kombe lile. Namwona pia Ali Shabani Kamwe ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Sports Club, President Engineer Hersi Said yuko pale. Viongozi wote waandamizi wako hapa, yani wako full nondo, full muziki kutoka juu mpaka chini, wamejaa pale, wanachukua picha pamoja, ile selfie.
Hii timu wanaendesha kisera sana.
Miloud Hamdi akisalimiana na Athumani Nyamlani.
Pata viongozi vijana wanaipeleka kisera sera sana.
Walter Harrison yuko hapo. Mangi, moja kati ya mameneja ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana, lakini ni mchambuzi pia wa zamani wa Azam Media Limited, akihudumu pia kama CEO wa KMC. Ni mtu wa boli, kiongozi bora sana. Sasa hivi ni team manager wa Young Africans. Huyu ni Gumbo ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, anatabasamu na kucheza Yanga bingwa na mfungaji katika kombe lile bora kabisa. President Engineer Hersi Said akichukua picha, bila shaka Mu Vibe yuko pale kuchukua picha ya maana kweli kweli.
Na sasa rais wa TFF
Wameshamaliza kuvaa medali, yuko pale sasa Bakar Nondo Mwamnyeto.
ataenda kulichukua kombe na kumkabidhi
Waziri wa michezo Zanzibar Tabia Maulid Mwita
Anakabidhiwa na Rais Wallace Karia.
wa habari na michezo
yuko pale na Wallace Karia, rais wa TFF, anakwenda amkabidhi pale waziri yule wa michezo Zanzibar
pamoja na mwakilishi kutoka CRDB.
Nondo Mwamnyeto.
Mwali huyo anasogea sasa, Mwali kwa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji mnyenyekevu mwenye hofu ya Mungu ambaye Aliongoza dua ya wachezaji wa Yanga baada ya kupokea kombe la ligi kuu ya NBC pale Benjamin Mkapa Stadium Dar es Salaam. Leo atakwenda kwa staili gani? Kwanza analibusu, basi ni kisi ni chumwa, analibusu lile kombe, amesha kaa mbele, ameliweka kwa staili ile ile, anapiga magoti, bila shaka anakwenda kupiga dua kama ilivyokuwa kawaida, akianza kwa bismillahirrahmanirrahim, kwa maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini wameanza kazi kwa jina la Mwenyezi Mungu, wamemaliza msimu bora wakiwa na mataji matano tofauti, wameshapiga dua ile pale. Young Africans winners wa kombe la shirikisho la CRDB Bank. Count on 1 2 3, Young Africans, Young Africans ni mabingwa hawa wa kombe la shirikisho la CRDB Bank. Hongera Yanga, hongera Young Africans, hongera wananchi, hongera timu dume kutoka Kariakoo Jangwani, katika ardhi ya Zanzibar, katika ardhi yenye maktaba ya kihistoria ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, eneo ambalo linahodhi historia adhimu kabisa. Winners ni Young Africans. Kongole, kongole mabingwa. Ni furaha katika uwanja wa Amani hapa. Yanga wanazidi kuitetemesha historia ya Tanzania wakifanya mambo makubwa. Mandhari ya uwanja wa Amani Zanzibar, mafataki ndio nyumbani kwake, mafataki ndio mahala ambapo wanafurahia.
Flash flash.
Hii ni asili ya Zanzibar. Yanga wanapenda shughuli, Yanga.